Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni mimi mtangazaji wako Hadija Idi Omari, ukiniita Beki Katili unakuwa hujakosea. Leo ni siku yangu ya furaha sana kukutana na hawa wawili, mzee wa data pamoja na Killer Finest. Na swali langu moja naona kuuliza pia ni wajibu. Ndugu Killer Finest na mzee wa data, Mamelodi wanatangaza kuwa wana wachezaji wagonjwa takriban 7 na Yanga pia kutoka kikosi cha kwanza wana wagonjwa takriban wachezaji 3. Kwako wewe Killer Finest, nikianza kwa upande wako, ili swala kwako limekaaje kaaje kutoka kwa Yanga pamoja na Mamelodi? Mbona naona unaanza kwa furaha na tabasamu?
Yeah, nimeanza kwa furaha kwa sababu kuna vitu vinafanya uulize tu, unajiuliza maswali. Yaani vitu vinakuwaje? Kwa upande wa Young Africans tuanze, ambao ndo tuko nao hapa.
Ndo
Tuko nao hapa. Kuna wachezaji tunakuwa updated kwamba wana injuries. Miongoni mwao tukianza na Khalid Aucho ambaye kimsingi hakuwepo katika mechi dhidi ya Azam FC.
kabisa.
Unaweza ukawaelewa moja kwa moja kwamba huyu mchezaji ana injury, sio? Na ameanza mazoezi, tunamuona wote kuwa ameanza mazoezi.
Si kabisa. Kabisa.
Lakini upande wa pili kuna Kouassi Attohoula Yao alicheza ile mechi dhidi ya Azam, alikimbia sana, alipress kwa nguvu, anaenda mbele, ni nyama za misuli ikamkamata, akakaa chini, hamstring, yes, akakaa chini akatolewa.
Kabisa.
Baadaye tukaja kumuona Pacome Zouzoua na yeye jeraha la goti.
La goti.
Yes, goti limemletea shida dakika ya 26 27 hapa akashindwa kuendelea na mchezo, akatoka nje. Umeelewa? Hao ni wachezaji watatu nimewataja, wachezaji watatu muhimu zaidi katika ile namba ya listi ya wachezaji ambao wana majeraha, kwa sababu hao wote ni wachezaji wa kikosi cha kwanza.
Kabisa.
Kuna ripoti za Kibwana Shomari, kuna ripoti za Zawadi Mauya, lakini ni wachezaji ambao hawapati hawajaanza kikosi cha kwanza.
Cha kwanza.
Lakini hawa regular starters tunaambiwa na hizi injuries. Unawaelewa kwa sababu hufikirii kama Pacome Zouzoua aumie dakika 26 kwenye mechi kubwa dhidi ya Azam, aumie makusudi, let's say aumie makusudi kwamba ajivunje kwenye mechi kubwa namna ile ambao anahitaji alama, na yule ni mpinzani wao ambao anawafuata nyuma. Kwa hiyo ni
Bwana Killer Finest, itakuwa kaumia kweli, ndio maana timu imetoa habari kuwa amepata majeraha.
Of course unaheshimu. No, sometimes team inaweza katoa taarifa kwa yes, sijakataa swala la kupata injury.
Yule ni binadamu lakini.
Inawezekana akapata injury, na ndio maana najaribu kutetea hiyo hoja ya kupata injury. Kwa akapata injury kwenye kipindi cha kwanza mapema, akaenda nje, lakini baadaye tukapata taarifa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Baada ya kuitwa kule, tunamuona kwenye picha za mazoezi, hayupo kwenye yale mazoezi ya umma, yupo katika mazoezi ya pekee pekee. Kuna wale wachezaji ambao wametengwa wanafanya mazoezi ya kipekee yao.
Kabisa.
Huenda ni kweli ana serious injury ambayo anamfanya awe huko. Khalid Aucho ni kweli tunamuona na training sasa hivi, huenda karudi tena kwenye mechi dhidi ya Mamelodi. Kwa Satola tumeambiwa 50 kwa 50, inabidi tuheshimu klabu ilichokiongea. Sasa hiki ambacho kinaendelea Young Africans, unaona na upande wa pili na wenyewe wana counter. Wanakuja hivyo hao ni South Africa, yes.
Na wanatoa sababu zao.
Yes, akina Teboho Mokoena sijui anaumwa, na hii Temba, na hii haipo tu kwenye Mamelodi.
Nane.
Ichunguze tu kwenye Ahly na Simba.
Na Simba wanaanza kuleta vikwazo vikwazo.
Yes, namba ya injuries nyingi. Yeah, kwa hiyo sometimes kama binadamu inakuulizisha maswali kwamba ni michezo inachezwa au ni uhalisia, kwa sababu hata namba za injuries za wachezaji wa Ahly ni nyingi tu, ambao Hussein El Shahati, wachezaji wa maana wote, Aliou Dieng, sijui Hussein El Shahati anaumwa, sijui ukija kuangalia wachezaji wakina Imam Ashur ndio tunaambiwa anafanya operation na wametoa taarifa kabisa kwamba anafanya operation.
Ni nyota nyota tu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mind game, kwa sababu inatutisha, inatustajabisha kuona namba ni kubwa ya hawa wachezaji ambao wanaripotiwa kuwa na injuries na ni wachezaji muhimu wa vikosi. Au inawezekana ikawa ni ukweli, kwa sababu hao ni binadamu, inawezekana ameumia kama ambavyo ulizungumzia kauli yako ya awali, inawezekana akawa ameumia kweli, lakini tunasubiri kuona dhidi ya Mamelodi hapa, dhidi ya Ahly hapa itakuwaje. Nafikiri silaha zao bora hawawezi kuziweka bench, watataka kuzianzisha.
Kwa hiyo Killer Finest tunataka kumaanisha kuwa timu hizi zinaleta janja janja za kumpoteza mwenzie katika mchezo, ili kumpoteza adui yake asijue mbinu zake anazoweza kuzifanya kwenye mchezo.
Inawezekana huko, inawezekana. Yes, exactly. Yeah, umeficha silaha, unasubiri. Hiyo inatokea, tumesha kuona hapa Simba Sports wamesema Chama anaumwa, hawezi kuwepo katika Kariakoo Derby. Mechi inaanza tu Chama huyo anaingia tena, hata kwenye zile warm up hayupo.
Hapo kaingia uwanjani tena kikosi cha kwanza kabisa.
Kwenye zile warm up wa kumweka watu wangesema Chama yupo, Chama yupo. No, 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 no. Sijui warm up alifanyia wapi, kama alifanyia chumbani huko vipi, lakini kikosi kinatoka Chama yupo kwenye warm up hayupo, na timu inaingia naye anaingia ndani.
Chama naye yupo.
Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi. Kwa hiyo mind games zipo, hiyo michezo ipo. Kwa hiyo inawezekana ikawa tunachezeana tu mipango kuelekea katika hizo mechi.
Kweli kabisa. Asante sana bwana Killer Finest. Ngoja nigeuke upande wa mzee wa data, mzee wa information, mzee wa kutiririka, mzee wa mahesabu. Kwa upande wako hili swala limekaaje kwa Mamelodi kutangaza kuwa wana wachezaji wagonjwa 7 na Yanga pia kutangaza kuwa wana wachezaji wagonjwa 3 pamoja na Pacome Zouzoua kuitwa katika timu yake ya Ivory Coast? Karibu mzee wa data.
Kwanza Beki Katili, kabla sijajibu swali lako, kwanza nashukuru sana umenikutanisha na mtu mzito sana, Kilwa Finance.
Asante. Killer Finest.
Hilo la kwanza, lakini la pili nakubaliana na maelezo yote aliyotoa.
Karibu.
Kwa hiyo sina haja ya kurudia kwa sababu kuna mengi ameeleza vya kutosha kabisa. Cha kushangaza tu ni kwamba hawa wanaotajwa tajwa ni nyota ambao walitarajiwa katika hali ya kawaida wawe katika mipango kazi ya walimu kwenye kikosi kinachoanza.
Kabisa.
Unapozungumza Pacome Zouzoua, hapa tunapozungumza ndio mchezaji namba 2 kwa kufunga mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kabisa.
Lakini kwa ndani ya Yanga ndo namba 1. Tunaposema namba 2, namba 1 ni William Sankara Karamoko ambaye hivi sasa hayupo ASEC, klabu yake ya ASEC ana mabao 4 na assist 1. Maana yake waliokuwa na uwezekano wa kumaliza wafungaji bora sasa amebaki yeye, Pacome Zouzoua na Hussein El Shahat wa Al Ahly. Wana mabao matatu matatu. Yeye ana keti ya ziada na assist 1, pasi saidizi ya bao. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani, lakini ndiye mchezaji kinara kwa dribble mipira, kupiga chenga na kuwapita wapinzani.
Kabisa.
Ashafanya mara 17, ndo namba 1. Anayemfuatia ni Muntasir Lahtim yule wa Wydad amefanya mara 16. Alafu anaofuatia kwa pamoja kuna mchezaji anaitwa Hussein Madin Gacha wa wapi, wa Esperance de Tunis.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa aina gani Pacome Zouzoua? Ndani ya Yanga ndio mpiga pasi namba 2, amepiga pasi 257 zimefika. Sio?
Kabisa.
Lakini namba 1 kwa pasi ndani ya Yanga ndio pasi master Khalid Aucho Doctor amepiga pasi 298 zilizofika, naye unaambiwa anaumwa. Umeshaona? Lakini kuna Kwasi Atula Yao. Kwasi Atula Yao ndio mchezaji namba 2 katika ligi ya mabingwa barani Afrika kufikia hatua makundi kwa tackling kwa wale waliofuzu hatua robo finali. Ukichanganya wote, namba 1 ni Mohamed Lashim, amefanya mara 26 tackling kwa mafanikio. Yupo Pyramids, haipo. Alafu kuna namba 2, kuna mtu anaitwa Steve Ebwela, bwana Mzinga, yule Al Hilal Omdurman, amefanya mara 24, hayupo. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba, amefanya mara 22. Namba 4 Kwasi Atula Yao wa Yanga amefanya mara 21. Wale hawapo, manake Kwasi Atula Yao namba 2, namba 1 Shabalala wa Simba. Kwa hiyo unaona ni mchezaji muhimu kiasi gani, alafu unaambiwa anaumwa. Sio? Lakini ukienda kwa Mamelodi wanataja katika hiyo orodha waliotaja 7, yupo Teboho Mokoena ndio pasi master namba 2 ndani ya Mamelodi, na katika wachezaji wote zaidi ya 300 walioshiriki hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika hivi hapa tunapozungumza. Namba 1 Marcelo Allende alipiga pasi 366 zilizofika. Namba 2 Teboho Mokoena wa Mamelodi pamoja na Quinito ule wa Petro Atletico wamepiga pasi zilizofika 340. Kwa Teboho ni muhimu kiasi gani?
Kabisa.
Lakini wanamtaja golikipa Ronwen Williams, naye ana shaka injuries. Ndio kipa namba 1 wa Mamelodi, ndio kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Golikipa bora AFCON.
Golikipa bora wa AFCON eti anaumwa. Anyway, lakini wanamtaja Themba Zwane ambaye katika mipango kazi ya mwalimu Rulani Mokwena huwa akosi pale, anakuwa nyuma ya striker. Anaweza akawa Peter Shalulile mbele, yeye anakuwa chezi mbali hapa na kina Marcelo Allende, akina Lucas, kwa maana Lucas Costa nani Ribeiro.
Kabisa.
Wakati mwingine Thapelo Morena anakuwa kwa mbele. Ni mchezaji muhimu sana, naye anasema anaumwa. Kinachotia hofu zaidi ni kwamba wakati kocha Rulani Mokwena anasema wanaumwa ni kwenye mkutano na waandishi wa habari. Wakati huo kocha Hugo Broos wa timu ya taifa ya Afrika Kusini hana taarifa, wala idara ya afya kwenye benchi la ufundi kwa madaktari wao hana taarifa, na amesema kabisa siku 5 zilizopita, sio kweli hawaumwi, wangekuwa wanaumwa sisi tungepewa taarifa rasmi. Mwalimu Rulani Mokwena asingesema kwenye vyombo vya habari, sisi ndio tungekuwa wa kwanza. Kwa hiyo inashawishi kile alichosema Mzinga kwamba huenda hizi ni mind games zinafanywa sana na timu kubwa kubwa.
Kabisa.
Mamelodi ni timu kubwa, timu ya 4 kwa ubora barani Afrika tunapozungumza. Yanga ni timu kubwa na mipango yao yote ni kufika mbali. Yanga wameshavuka malengo ya kwenye makaratasi kwa sababu ilikuwa kufika hatua ya makundi msimu huu. Wako robo, lakini kwa kawaida ukishanogea utataka pakubwa zaidi. Huwezi kusema mimi basi.
Waende nusu finali.
Yes. Lakini Mamelodi malengo yao ameeleza vizuri Mzinga. Ni ubingwa, sio kitu kingine kwa hadhi yao, maana ni mabingwa wa AFL, Hawana sababu, uwekezaji mkubwa sana, unasajili wachezaji mpaka dola milioni 4 ambao ni takriban zaidi ya bilioni 10 za Tanzania. Kwa nini waishie hapa? Sasa unafanyaje? Ni pamoja na hizi ulizotoka kusema mwenyewe pia. Mind games ni kumghilibu mpinzani wako kiakili. Kwenye mipango kazi yake, unajua timu yoyote inafanya maandalizi, unamwaza mpinzani na silaha zake.
Kabisa.
Unawaza akiwepo Pacome Zouzoua tunamdhibiti vipi? Unawaza akiwepo Kouassi Attohoula Yao unamdhibiti vipi?
Kabisa.
Khalid Aucho Doctor ambaye ndo kila kitu pale kati unamdhibiti vipi? Ukisikia anaumwa, kuna uwezekano ukaondoa mipango ukawa na mipango hewa, kwa sababu hao utakuja kukutana nao. Amesema Mzinga hapo, Hamad Chama huyu hapa, wewe ukijiandaa naye inakuwa vipi? Wewe si chukulia kwamba ni mwanafunzi unajiandaa kwa pepa, afu masomo unajiandaa nayo, unafika kwenye mtihani hakuna hata moja.
Yalotoka.
Kuna wale umeambiwa haya yatoke, ndio amejaa hapa.
Akili lazima icheze kidogo.
Na hata Ulaya huwa wanafanya hivyo, especially mamasta hivi. Kocha Jose Mourinho mzuri sana kwenye hilo, Pep Guardiola mzuri sana. Mind games ni part of the game. Uzuri wake hawa makocha wote nao ni washiriki wazuri wa mind games, kucheza ghiliba za kiakili. Kwa hiyo kama unaweza kumghilibu mwenzako, ni rahisi pia kujua kwamba hapa mimi naghilibiwa. Kwa hiyo beki katili, na kuhakikishia kama Yanga atafanya vizuri hiyo cha Jumamosi kwa Mkapa saa 3 usiku katika mechi ya kwanza robo fainali dhidi ya Mamelodi, basi watakaong'ara na kuhakikishia Pacome Zouzoua atakuwa mmojawapo, namba 26 mgongoni, nywele zake zina bleach, urefu futi 5 na inchi 11, Aprili 30 mwaka huu anatimiza miaka 27.
Jezi namba 26 mgongoni.
Lakini Kouassi Attohoula Yao, kama Yanga itafanya vizuri, miongoni mwa wale watakaong'ara katika mechi hiyo ni pamoja na Kouassi Attohoula Yao. Lakini pia Khalid Aucho Doctor, the Tank, piga huwa garagaza na kuhakikishia miongoni mwa watakao tumainiwa kufanya vizuri katika mechi hiyo ya Yanga ni pamoja na Khalid Aucho Doctor, nambari 8 mgongoni, fundi mtaalam.
Kabisa.
Lakini kwa Mamelodi sitashangaa kumuona Ronwen Williams golini, sitashangaa kumuona Teboho Mokoena, na wala sitashangaa kumuona Themba Zwane, ingawa tukubali kwamba Mamelodi wana kikosi kipana sana, wa ambao wana uhakika kuanza kikosi cha kwanza na bado au wengine watakaoingizwa watakuletea madhara. Ni Ronwen Williams, yeye uhakika kikosi chake kinatabirika kwa kipa, kwa sababu Dennis Onyango sio regular, huwa hapati nafasi. Na kocha Rulani Mokwena ameshasema unapokuwa kocha swala la fair halipo.
Kabisa.
Uungwana katika utoaji wa zamu kucheza halipo. Kwa hiyo Ronwen Williams sidhani kama atakosa nafasi hiyo, lakini kuna mtu anaitwa Marcelo Allende, yeye huwa mipango yote huwa inamhusisha. Kuna mtu anaitwa Teboho Mokoena, wengine huwa wanabadilika badilika. Khuliso Mudau kwa sababu tu ya injuries, karibuni hata mechi mbili za mwisho hakucheza, lakini akiwa fiti atakuwepo uwanjani.